Clearvision TV, bridging ideas to reality.
Nimkaribishe sasa mtoa mada wetu kutoka SIDO. Yeye ni afisa biashara wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Karibu.
Asante sana. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kaziiendelee.
Kwa majina naitwa Melkiado January, ni mkufunzi na mshauri wa biashara. Nafanya kazi na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuja leo tuweze kushirikishana machache baada ya kupata mwaliko, na tumesema tushirikishane haya kwa ajili ya ustawi wa kwetu. Nitaweza kushirikishana nanyi mambo matatu makubwa, nikipata muda kidogo nitaongeza la nne. Tutapenda tushirikishane swala la mada yangu ni ujasiriamali na fursa za uwekezaji kwa yale yanayotuzunguka. Kwa hiyo nitapenda tupite mambo matatu. La kwanza tutaangalia huduma za shirika na fursa zilizopo katika uwekezaji ndani ya huduma zile ambazo SIDO ina majukumu nazo. Lakini la pili tutaangalia pia baada ya kujua hayo tuanzeje sasa biashara yetu, tuanzeje kile tunachotaka kukiwekeza. Lakini baada ya hapo tutaangalia pia vyanzo vya mitaji, na ikiwezekana basi tutashirikishana sifa chache za mfanyabiashara mzuri tunavyotaka kuingia kufanya biashara. Na kwa kwanza basi niseme shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO ni shirika la serikali, liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na lina majukumu makubwa manne. La kwanza ni uendelezaji wa teknolojia. La pili ni mafunzo na ushauri wa kibiashara. La tatu ni masoko na taarifa, na la nne ni huduma za kifedha ikiwemo mikopo. Lakini huduma zote hizi nne zinalenga katika kuanzisha na kuendeleza biashara ndogo na za kati pamoja na viwanda vidogo na vya kati. Sasa tunazungukwa na fursa nyingi sana ambazo wakati mwingine tunaweza kuwa hatujaziona, na rasilimali hizo tukizibadilisha vizuri tu mambo yanakaa vizuri. Tukianza na jukumu la kwanza la uendelezaji wa teknolojia, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba katika kutaka kuanzisha biashara yako ndogo na ya kati au kiwanda chako kidogo na cha kati, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba unapata teknolojia sahihi, iwe inapatikana nje ya nchi au ndani ya nchi. Basi sisi tunao maafisa ambao ni wamekuwa dedicated kwa ajili hiyo pase, na kazi hiyo wanaifanya kwa weledi, na kazi yetu sisi ni kuhudumia. Na kwenye hili swala la uendelezaji wa teknolojia tunayo vitu vinavyovizingatia. Tunayo mitaa ya viwanda, tunayo vyakula, uweza kubadilisha nanasi kuwa wine, nanasi kuwa jam, nanasi kuwa crisps na kadhalika. Lakini unatoka sehemu pia ambapo kuna ndizi, unaibadilisha ndizi kuwa crisps, ndizi kuwa mvinyo, ndizi kuwa tunda na kadhalika. Kwa kweli kuongeza thamani kutoka kitu kupoteza thamani yake na kukipa thamani ya kuishi kwa muda mrefu zaidi ni kazi yetu pia. Lakini tuna mafunzo ya kutengeneza bidhaa za kemikali kama na za sabuni na bidhaa za usafi kwa ujumla. Kwa hiyo tunatengeneza hiyo pia. Kwa hiyo unaweza ukawa una wazo zuri la kuanzisha kiwanda chako cha kutengeneza bidhaa za usafi. Tunajua usafi ni bidhaa ambayo inafanyika kila siku ya maisha yetu. Sisi tulivyoamka asubuhi wote tumefanya usafi, tumeoga, tumekuja hapa. Kwa hiyo unahitaji kuanzisha kiwanda kama hicho, kutengeneza hizi bidhaa, basi tunatoa haya mafunzo. Lakini tunayo mafunzo maalum kwa watu maalum, tunasema ni tailor made course. Inawezekana kwa mmoja wetu tumeona kwamba kuna fursa iliyotuzunguka, tunahitaji kupata mafunzo maalum, basi sisi tunayafanya haya mafunzo kulingana na yale mahitaji ambayo tutakuwa nayo. Lakini pia tunayo mafunzo tunaita TOT, mafunzo kwa ajili ya wakufunzi. Inawezekana kuna kitu ambacho wewe ungependa uwe tayari mkufunzi kwa ajili ya kwenye upande wa biashara na viwanda, basi tunatoa pia hayo mafunzo. Lakini kipekee tunayo mafunzo kwa ujumla kadiri inavyoonekana mahitaji yanajitokeza. Lakini tunao ushauri wa kibiashara pia. Pale unapotaka kuanzisha biashara yako, basi usipate tabu yoyote, na huduma hii ya ushauri kule kwetu inatolewa free, haichajiwi chochote kwa sababu sisi ni watumishi wa umma na tunalipwa mishahara. Kwa hiyo tuwakaribishe sana pale ambapo mnataka kuanzisha biashara, mnataka kuanzisha kupata ujuzi wa aina yoyote, mfike kwa ajili ya kupata huduma hii. Lakini huduma ya tatu ni masoko na taarifa. Umeshapata ujuzi, una teknolojia, umeanza biashara, lakini unataka kuingia sokoni. Unaingiaje? Basi hilo pia ni kazi yetu tunaifanya, na tunafanya kwa namna mbalimbali. Tunapoongea sasa hivi tuna maonyesho yanaendelea, na tuna maonyesho, sisi tunafanya maonyesho nchi nzima kwa kuzunguka kanda zote. Kwa hiyo kama ulianza tayari, unaweza basi ukafika tukakupeleka kwenye namna ya kuanza kuingia sokoni. Unaingiaje sokoni? Tuna huduma za ufungashaji, namna nzuri ya kufungasha ile bidhaa Kwa maana packaging and branding, lakini pia unaingiaje sokoni? Sasa tunayo huduma za maonyesho ambazo tunakuwa tunafanya hiyo access ili uweze kukutana na wateja. Lakini zaidi ya hapo, serikali iliona kwamba iko changamoto kubwa ya kuingia sokoni kwenye swala la ubora. Moja ya kikwazo kikubwa cha kuingia sokoni kwenye uzalishaji ni swala la ubora, kwa maana huduma ya viwango. Kwa serikali imegharamikia gharama zote za upatikanaji wa TBS kwa maana ya viwango.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.